Mungu wetu ni wafadhili, Mungu wetu ni wa kibali, jinsi yeye awezavyo, siyo jinsi tuwezavyo.
Ndoa
Haya ni maajabu, haya ni miujiza.
simulia.
Daudi mchunga kondoo kuwa mfalme wa taifa. Mungu wetu ni wafadhili, Mungu wetu ni wa kibali, jinsi yeye awezavyo, siyo jinsi tuwezavyo.
Ndipo Jehova akaamuru Samweli aende kwa Mbethlehemu, jina lake ni Yese, katikati ya wanawake akamteua mfalume. Samweli kajitetea, huenda jamani, Sauli kanikuta njiani, ya ukweli atanimaliza. Jehova akamwambia, utajifanya kana kwamba unaenda kwa ukuhani na uende na ng'ombe wa kike. Ndoa
Haya ni maajabu, haya ni miujiza.
simulia,
Daudi mchunga kondoo kuwa mfalme wa taifa. Mungu wetu ni wafadhili, Mungu wetu ni wa kibali, jinsi yeye awezavyo, siyo jinsi tuwezavyo.
ndoa ya
Haya ni maajabu, haya ni miujiza. Daudi mchunga kondoo kuwa mfalme wa taifa. Mungu wetu ni wafadhili, Mungu wetu ni wa kibali, jinsi yeye awezavyo, siyo jinsi tuwezavyo.
sio mbali sana. Samweli akafika kwa Yese, Abinadabu na Shama wakapita mbele ya kuhani, sauti ikawakataa hadi mwana wa saba. Samweli akamuuliza Yese, wako wapi watoto wengine? Akajibu, wako labda tu Daudi. Tuma mtu anenda mwite. Daudi akafika upesi, walipomwaka mafuta, sauti ikakubali. Daudi ndiye mfalume, ni mfalume wa Israeli, kijana mwekundu mwenye sura wa kupendeza, aliye na macho mazuri, ndiye mfalume wa taifa. Haya
Haya ni maajabu, haya ni miujiza.
haya
Daudi mchunga kondoo kuwa mfalme wa taifa.
kwa Mungu,
Mungu wetu ni wafadhili, Mungu wetu ni wa kibali, jinsi yeye awezavyo, siyo jinsi tuwezavyo.
Mungu jinsi sio
Haya ni maajabu, haya ni miujiza. Daudi mchunga kondoo kuwa mfalme wa taifa.
Mungu, Mungu jinsi sio.
Mungu wetu ni wafadhili, Mungu wetu ni wa kibali, jinsi yeye awezavyo, siyo jinsi tuwezavyo.